Tujitume, alafu subscribe kwa hii channel ya Kifaru TV, tufollow, tumpatie likes basi.
Mashallah, imekuwa burudani.
Patikana wapi mtu akitaka kufanya shughuli ya uchukuzi, kuhama pale, kuhamisha vitu, kubeba mchanga, kokoto, vitu za nyumba, unapatikana vipi Bwana Kolo?
Asante sana.
Utakuwa unawaambia unapatikana kivipi wakitaka kukutafuta?
Okay, mimi niko hapa Kakamega County, napatikana sehemu ya Kenya Power. Ukitaka kunipata ni namba yangu ndio hii 0759438091, 0759438091.
Na je, kwa mitandao za kijamii kama
Mashallah. What up, what up? This is Kifaru TV, your home of infotainment. Leo hii tumedorokea mji wa Kakamega, nasema Kakamega Town CBD. Ya, tuko na wageni ambao watakuwa wanajiintroduce, watakuwa wanatuambia wanafanya shughuli gani. Kameramani, ukimulika mulika, kuna magari zimeegeshwa sehemu hapa hivi. Aha, ni watu tu wale wa uchukuzi, wanasema madereva ambao wanafanya shughuli zao. Karibu mgeni wangu wa siku, na utakuwa unaangalia kamera pale na kutuambia wewe ni nani.
Mimi kwa majina ni Collins Nyanje. Collins Nyanje. Mimi ni mkazi wa hapa Kakamega na tunafanya taksi hapa.
Umesikia anaitwa Collins Nyanje. Shughuli hii ya uchukuzi ulianza lini ndugu yangu?
Hii shughuli nilianza 2015, mwaka wa 2015, na sisi tunafanya hapa transport Kakamega hapa. Yeah.
Yaani takriban hiyo ni miaka kama tunaongelea 11.
Kama miaka 11 na 12. Yeah.
Shughuli hii imekupeleka vipi ndugu yangu?
Hii shughuli ni ngumu, lakini ni kung'ang'ana ng'ang'ana tu polepole, tunang'ang'ana, tunatafuta hivyo hivyo tu.
Wow, anasema ni shughuli ambayo amepiga sasa takriban muongo mmoja ama miaka 10 na mwaka mmoja. Umesema miaka 10,
Miaka 12.
yaani muongo mmoja na miaka 2 ya? Shughuli hii imekupeleka vipi Bwana Kolo?
Hii shughuli tunapiga polepole, tunatafutia hapa, tunapata pesa, ingawaja ni ngumu. Hata sahii ukiangalia magari ziko, lakini sasa ni kung'ang'ana tu polepole.
Sasa gari yako naona gari yako ndio hii hapa. Ni ya diesel ama ni ya petroli?
Hii gari ni ya petrol.
Kunaendaje vipi? Wanasema wale wa diesel wanalia huku na pale, wale wa petrol mnasema vipi?
Unajua sahii uchumi ni mbaya, diesel na petrol zote ziko juu, lakini sasa kwa hiyo hali tunazidi kung'ang'ana tu, yeah.
So, ni hali tu ya uchukuzi. Na unakadiria President wa Republic of Kenya Bwana Ruto, je, ataishukisha ama kunaendaje masuala ya mafuta?
Kivyangu mimi nasema William Samoei Ruto akishukisha mafuta chini, sisi tutampatia hata tamu ya pili. Lakini sasa unajua saa hii mafuta imepanda, kila kitu imepanda, lakini sasa saa hii sisi sasa tuko na kiongozi wetu ambaye ni Edwin Sifuna. Tunasema Ruto asiposhukisha mafuta chini, sisi 2027 nyumbani, mambo ni one term hapa.
Nikikukata na mambo ya one time, wacha tukaribishe wengine, watakuwa wanasema ni nani kina nani. Aha, ndugu yangu karibu sana. Aha, jina ni nani?
Jina niite Franklin, mkazi wa Kakamega.
Pia wewe ni unafanya transport services taxi?
Mimi mwanabidii transport here.
Na umepiga shughuli hii miaka ngapi?
Shughuli hii mimi kwa sasa si mzee hapa, mi shughuli nimepiga kama miaka 2 hivi.
Tukirudi kwa Bwana Kolo, mambo hii ya vijana kuhusika katika uhalifu, uhuni, mambo ya mihadarati, una jambo gani kwa vijana ambao wanakaa tu wanataka soft life na wajitumi?
Unajua saa hii kulingana na hali ya maisha, unapata vijana wameenda shule, kuna vijana wengi ambao wamemaliza universities lakini hakuna kazi. Sasa inabidi tu hao vijana watumie hiyo ile njia ya ufisadi ili wapate kitu ya kukula.
Na je, njia hii ni nzuri kama wewe Kolo unasema namna gani?
Mimi nakashifu hii njia kwa sababu sisi kama vijana tunaendelea kuangamia tunapojiingiza katika shughuli ya uhalifu, wengi tunapigwa risasi. Hiyo shughuli yenye tunafanya sisi kama vijana naikashifu. Yeah.
Ya, ni mwito tu wa Kolo vijana tujitume tutafute kazi zile at least tuweke wanasema chakula ama mankuli pale mezani. Tusijiingize kwa mambo ya uhalifu, maana tutapoteza maisha na kuondokea pia kuleta hasara kwa familia zetu. Otherwise, unapatikana wapi mtu akitaka kufanya shughuli ya uchukuzi, kuhama pale, kuhamisha vitu, kubeba mchanga, kokoto, vitu za nyumba? Unapatikana vipi, Bwana Kolo? Utakuwa unawaambia unapatikana kivipi wakitaka kukutafuta?
Okay, mimi niko hapa Kakamega County, napatikana sehemu ya Kenya Power. Ukitaka kunipata ni namba yangu ndio hii 0759438091, 0759438091.
Na je, kwa mitandao za kijamii kama Facebook, Twitter, huko kule?
Utanipata tu Facebook na hizo zingine siko huko Facebook, WhatsApp.
Sasa anasema kilicho na mwanzo hakina mwisho. Otherwise tunasema shukran kwa wakati wako, kwa kujinyima kuongea, maana alikuwa tu na kazi amepata ya kwenda kule Mombasa kupeleka shehena fulani. Tutakutakia safe journey, tukikuacha kama Kifaru TV. Asante kwa wakati wako.
Asante sana.
Parting shot.
Mimi nasema hivi, vijana tujitume, alafu subscribe kwa hii channel ya Kifaru TV, tufollow, tumpatie likes basi.
Mashallah, imekuwa burudani. Asante sana Kolo kwa wakati wako. Nyonga hiyo kitu.